Peke yake ambacho kimeweza kulast 14 seasons. Kusema ukweli, only Bongo Star Search 14 seasons, so mchezo. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema kwamba kipaji chako mtaji wako. Hiyo ndo kauli yetu mbiu ya mwaka huu ya Bongo Star Search. Kila mwaka tunakuwaga na kauli mbiu tofauti ambazo zinaashiria malengo ya Bongo Star Search. Ningependa kuwafahamisha kwamba kwa nini tumekuja na kauli mbiu ya tunaamini kabisa vijana wengi wana vipaji na wamevikalia nyumbani, wana vipaji na hawajui ni jinsi gani wanaweza wakavionyesha vipaji vyao au kuvitumia kujiokoa na umaskini na matatizo tofauti tofauti. Kwa hiyo tukiungana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais ambaye anathamini sana vipaji na anatambua kwamba vipaji ni mtaji. Kwa hiyo kauli mbiu yetu hii tunaungana naye kuonyesha kwamba, kusema kwamba kipaji chako mtaji wako. Hata kama haujashinda Bongo Star Search, jitokeze kushiriki Bongo Star Search kwa sababu kupitia platform hii unaweza ukaonyesha vipaji tofauti na ukapata watu wa kukushika mkono. Haijalishi umeshinda hujashinda. Ni platform ambayo inaweza kubadilisha maisha ya watu, ya vijana. Nafikiri wote mnalifahamu hilo, mmekuwa mashahidi kuona kwamba watu wengi wamebadilisha maisha yao na wamepitia hii platform na kufikia platform zingine, wakiwemo waheshimiwa. Nafikiri mnawafahamu waheshimiwa ambao walifanya kazi kwenye platform yetu ya Bongo Star Search, ikawatengenezea umaarufu na wanapiga kazi zao vizuri sana. Kwa hiyo hii kauli mbiu yetu, narudia tena, kipaji chako mtaji wako. Naweza kawa ni mpiga kamera, mpiga picha mzuri sana, hicho nacho ni kipaji, na ukatengeneza maisha yako, ukaweza kudili na familia yako na matatizo ambayo yanakuhusu. Kwa hiyo Bongo Star Search kama tulichowahi kusema ni kiwanda, pia ni sehemu ya kuweza kuonyesha mtu aonyeshe kipaji chake. Kwa hiyo kipaji cha mtu ni kitu ambacho hakiwezi kuchukuliwa na mtu yoyote, ni kitu ambacho umepewa na Mungu. Kwa hiyo tambua hicho kipaji, tafuta fursa kwa kupitia platform ya Bongo Star Search. Huwezi kujua nani anakuona akakushika mkono. Waliopita wengi wanaweza kutoa ushahidi huo. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyoongea kwamba kipaji chako mtaji wako. Msimu huu tuna kama kawaida majaji ambao mmeona hapo. Lakini kawaida tunakuaga na majaji zaidi ya watatu. Lakini Master J atakuwepo, Salama Jabir naye atakuwepo kama judge na mimi kama chief judge. Kwa hiyo sijui jaji mwingine wa nne atakuwa nani, sijui na mna shauku ya kumjua au la. Sijaweza kujua, lakini naona kama kuna kiti hapo ambacho hakina mtu. Sijui atakuwa nani, labda na mimi mwenyewe fumbo kwangu. Lakini nafikiri tutamjua leo jaji mpya ambaye hajawahi kuwa jaji hapa kwenye hii meza. Lakini labda sijui, naona kiti kiko tupu. Kwa hiyo majaji wengine ndo kama hawa. Sasa waandishi wa habari, ningependa kuwataarifu kwamba tumekuwa tukipata maombi mengi sana kutoka mkoa wa Kigoma. Hatujaenda mkoa wa Kigoma miaka mingi sana. Nafikiri wote mnajua kwamba Peter Msechu anatokea Kigoma na PSS tulimpata huko Kigoma. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaenda Kigoma after many years. Tunaenda tena Kigoma kutokana na maombi ya watu wa Kigoma kwamba tumewatenga na kuna vipaji vingi. Nafikiri mnafahamu pia kwamba wasanii wengi wenye vipaji vingi wanatokea huko pia. Kwa hiyo mwaka huu ni kitu kipya pia ni kwamba tunaenda Kigoma. Shukrani ziwaendee Star Times kutuwezesha kufika Kigoma, maana ndio mwisho wa reli eti. Kwa hiyo tutaanza kwenda tukianza safari zetu tutaanza kwenda Arusha. Arusha itakuwa ni tarehe 7 mpaka tarehe 8 Oktoba. Tutakuwa sehemu inaitwa SG Resort Mianzini, hapo ni Arusha. Mwanza tutaenda tarehe 14.
Tarehe 15 Oktoba, La Cairo Hotel, Mwanza. Mbeya tutaenda tarehe 21 hadi 22 Oktoba, itakuwa ni City Pub. Kigoma tutaenda tarehe 28. Mimi niko excited sana kwenda Kigoma mpaka tarehe 29, hiyo ni Oktoba, itakuwa Kadinyama Beach, inaitwa Kidinyama Beach Resort. Dar es Salaam. Dar es Salaam itakuwa tarehe 3, 4 hadi 5 Novemba, makumbusho ya Taifa. Hapo tunapofanyaga makumbusho ya Taifa ndo Dar es Salaam tunafanya zaidi ya siku 3. Kwa hiyo kitu kingine kipya, tumegundua kwamba kuna tatizo la management. Washiriki wengi wakimaliza Bongo Star Search wanahitaji management. Sisi kama tunawavyowaambiaga kila siku, sisi sio managers wala sio record label. Kwa hiyo kuna kampuni imejitokeza ambayo nitawapa nafasi wajielezee, ambayo watakuwa tunashirikiana nao katika managing artists ambao watakuwa wamepitia kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo vijana wetu watakaoshinda watakuwa chini ya management ili waweze kutambulishwa vyema kwenye tasnia ya mziki na kusimamiwa kazi zao zote, mambo ya kupeleka muziki kwenye mambo ya Boomplay nini. So tuna mwanadada young ambaye amejitosa kufanya hii shughuli na ni professional, anaitwa Sandra Maranatha Brown kutoka Stargaze Management Wave. Aha, huyu hapo. Kwa hiyo this time around tunakuja kuingia, tunaanza msimu huu, tuna team ya management ambayo wataweza kudeal na washiriki wa Bongo Star Search ambao watakuwa wamefanya vizuri. Kusema na ukweli, niseme tu kwamba kipaji chako nini?
Mtaji wako.
Kipaji chako mtaji wako. Uongo kweli? Aha, kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu ya leo. Nimpasie Minali atueleze kinachofuatia, lakini lengo la leo ni kuwataarifu kwamba tumekuja tena, yani tupo tena, BSS inaanza tena rasmi.
Asante sana, makofi tena tafadhali.
Asanteni. Na mimi naomba nisiongee sana, mnajua mimi sijuagi kuongea.
Asante.
Timu nzima ya BSS asanteni kwa kunichagua tena, kwa sababu najua nilichaguliwa. Ningeweza kusema mnitaki tena, ingawa mimi ni mkorofi. Mheshimiwa Mapana, kwanza samahani, ningeanza na wewe. Ningeanza na taasisi ya serikali. Asanteni sana kwa kutusapoti miaka yote hii hapa. The fact kwamba bado mnatusapoti means kitu ambacho tunakifanya mnaona kwamba kuna manufaa. Mimi naomba tu niseme kitu kimoja. BSS, narudia tena, waandishi wa habari, naomba mfikishe, BSS sio record label. Mnaelewa maana yake? BSS sio record label. Mambo ya kusema BSS ni platform ambayo kuna wasanii ambao wana vipaji, kuna wadau kwenye music industry kama record labels na managers na management teams. BSS iko katikati. Kazi yetu ni kusema jamani, kuna hawa. Umeelewa? Kigoma leo hii kama mimi bado ningekuwa na record label, ningekuwa na mimi yani naangalia BSS kila kipindi kikirushwa Star Times. Zamani mimi na Pifa ilibidi tunanunua ticket ya basi tunaenda mikoani kutafuta vipaji. Umeelewa? Lakini BSS is doing that for our wadau. Umeelewa? Lakini yani ni kama vile wamekaa. Mimi kazi yangu ni kusema ukweli, ndio maana watu wanipendage.
Ya washiriki hawatuaji.
Umeelewa? Hawa washiriki tukishasema jamani, hawa hapa mna uwezo wa kuja kuonana na management ya BSS, wanaounganisha. Eti kwani mnachaji milioni 10 ili wachukue washiriki? Si bure. Kenye hivi ni bure, mnanisikia kitu ninachosema? Mimi sielewi. Ulaya, nitoe mifano mizuri. Zile platform kama hizi hapa, record labels by the time wamefika top 20 wameshasainiwa. Umeelewa? BSS kazi yake ni kusema tumeenda Kigoma, kuna hivi vipaji, wadau wanatakiwa sasa kuchangamkia fursa. Basi sitaki tena kusikia masuala ya kwamba oh, record label, record label. Mjue tofauti ya producer, beatmaker, session musician, singer.
Yes.
Umeelewa? Talent search platform TV based. Mwanze kuelewa tofauti. Mimi nawapa elimu kabisa, ili mkiwa mnaripoti mwe mnaripoti kama watu ambao mmesoma. Asanteni sana.
Shukrani.
Asante sana. Baraza la Makofi tafadhali kwa Shilole.
Ale tipa na yoso tipa. Ale tipa tipa. Ale tipa. Wewe huu moto wa tipa. Yes guys, yes guys, yes guys. Good afternoon. Guys, why? Mbona mmechill? You supposed to.
To vibe.
Yes, tupindue meza kama ambavyo tumepindua meza.
To vibe.
By the way, my name is Shishi Baba and you see me. How do you see? I'm looking like okay. Yes.
Shishi, mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
How are you feeling? Bongo Star Search msimu mpya na wewe ni jaji wetu mpya.
I'm feel good by the way, and you see I have a new energy kwa sababu tunakwenda kupindua meza like this. Bongo Star Search msimu huu 2023 tunakwenda kupindua meza as usual. Because Shish baby, I'm here, I'm inside, ndani ya nyumba nataka kwenda kuona vile vijana ambavyo wanachakalika. You see, mimi kama as a role model ninachakalika, ninapambana kwenye kila engo. Yaani niko kama Messi, piga mguu kushoto, niko kama shikisha kona nini, yani kote naingia. So nataka nione msimu huu wa Bongo Star Search, nione vijana wakienda kupambana kwenye vocal, nione vocals zikitoka zenyewe, yani unajua madam.
Unajua.
Yeah, people we need yes, vocal.
Vocal.
People we need good performance. People we need good appearance. If you want to be a superstar, if you want to be a anything you want to do, you unaanza na wewe. So jukwaa hili la Bongo Star Search this time, this is I mean, bwana. Raundi hii hatari, jaji nina moto. Fursa ni nyingi na wanatakiwa wachangamkie fursa, hasa unapoona kwamba naamini mkoa wako umewasili, hakikisha unakuja kujichua vizuri. Nitafurahia nikiona msichana anayekuwa na vocalist amazing, awe na good appearance, awe na stage performance, yani awe full package. I swear to God, nitafurahi sana. So kazi kwenu jamani. Ah, this is the Shish bab. Eba Dr. Mapana, how doing?
I'm good, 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 man.
Ah, nimependeza.
Niko vizuri.
African fran hivi.
Ehe.
Amazing. Hey guys. Hello madam. How are you? Oh, Master J, shout out mwanangu. Salam J. Oh, mzee wa Zanzibar umerudi. Jamani tuko kama mnavyotuona. MC, I'm sorry.
No problem, endelea tu.
Okay. So tuko vizuri. Tuko vizuri kama unavyoona meza kuu umependeza. Tuko na kiongozi wetu kutoka BASATA.
Ehe.
Nakukubali sana kiongozi.
Naupiga mwingi.
Watatupigia mziki tutaweza kucheza. Naona unacheza.
Ah, kama kawaida.
Waambie vijana hata kipaji cha kudance, if you have dancing good wanaweza.
Watakompete na mimi kweli? Okay.
Yes. So kazi kwao.
Asante sana, naomba makofi tena kwa Shilole tafadhali. Nadhani mmeshaona direction ya msimu huu kujiongeza pale ambapo una kipaji na uweze kuwa na X factor, extra thing pia ambayo unaweza kujiongeza, na ndicho ambacho Shilole anakileta nao. Kama ambavyo ilizungumzwa mwanzoni, mwaka huu hatutakuwa peke yetu, bali kwa vile.